Bondia Issa Nampepeche kutoka Mwananyamala ameahidi ushindi wa kishindo, yani KO ama knockout mbaya dhidi ya Loren Japhet kuelekea Dar Boxing Derby 2024 viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, katika mapambano ambayo yataonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports. Tambo zilikuwaje na nini ambacho walikisema? Hiki hapa.
Kwa majina naitwa Angel Felix, ni dada yake na Issa Peche. Tunamwambia huyo Loren ajiandae, kakaangu hana kazi mbovu.
Ndio. Kwa majina naitwa Yahya Hamisi, aka mwenyekiti hapa maeneo haya. Tunasemaje? Tarehe 29 umeakanyaga, umeakanyaga, hautomaliza raundi. Tunakupiga na tutakuja na kijiji wote. Tunahakikisha tunakupiga tarehe 29. Raundi 8 umalizi. Wewe Loren, tunakupiga.
Gilbert Celestine Tesha ndo majina yangu, wengi ananiita mnyama. Nachotaka kuwaambia, kwanza nawaambia Loren Japhet, yule Simba aliyesema kwamba bora Issa angekutana naye, Issa mwenyewe ndo Simba mwenyewe. Labda kama mjui, huyo Issa ndo Simba mwenyewe. Si unanielewa vizuri hapo eh? Issa ni kizazi cha dhahabu, kizazi cha Mwananyamala, kizazi cha dhahabu. Alafu nikwambie kitu kimoja, Issa mumjui vizuri. Issa ni ring dancer. Issa anapiga ngumi huku anacheza, anapiga ngumi huku ana burudani. Yeye unaangalia ngumi huku unafurahi. Issa nakuomba tafadhali, tunataka tuangalie burudani. Sio raundi ya kwanza mtu kakaa. Raundi mpaka 8, ya 8 ndo akae. Yaani tunataka tuangalie burudani yako uwanjani. Raundi ya 8 ndo mtu akae. Na naamini unaliweza hilo. Tumemaliza. Loren, yule Simba uliyekuwa unamtaka, unasema kwamba bora kutana na Simba, Issa ndo Simba mwenyewe.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kamwe au Big Right, wengi ndio wanajua kwa jina hilo Big Right. Loren ni kijana mzuri, yeye anachipukia, anakwenda vizuri, lakini Issa anaweza akawa ni nzuri zaidi. Kwa Issa kutokuwepo ulingoni, ni yeye mwenyewe ameamua kupumzika. Ukiangalia katika mabondia wanaocheza sasa hivi waliokuwepo active, wa kwanza Francis Miayusho mwenye fight zaidi ya 70 kwenda juu, anaifuata Issa Nampepeche, hakuna, asikudanganye mwingine, hakuna. Umeona, wao peke yao ndio wenye fight nyingi kuliko wote. Kwa hiyo ana experience ya kutosha na amekumbana na mabondia ambao Loren hata robo hajawahi kufikia. Amecheza na mabingwa wa dunia, amecheza na hawa kina Mark Magsayo, amecheza na kina George Kambosos ambao amecheza na kina Hani hawa, umeona. Kwa hiyo amekutana na kidogo na visiki ambavyo ni visiki vigumu kung'oleka, yeye kakutana navyo. Kwa hiyo Loren ni kijana chipukizi, na kama kijana chipukizi kapewa nafasi na Issa ya kwenda kucheza, fight itakuwa nzuri hiyo. Kingine tunamwomba Loren Japhet atokee, kwa sababu lishaandaliwa pambano Loren Japhet na Juma Msololo, Loren akaingia mitini, likaandaliwa hata na Peak Time akaingia mitini, umeona. Kwa hiyo pambano hili hapa tunamwomba aje wafanye kazi, sababu wote hao ni mabondia wazuri na wacheze. Maka ya mapambano aloweka dabi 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 dabi, mwisho wake zimekuwa dabo dabo, yani za hatari tupu, watu wataumizana, hakuna watu kukaa. Kwa hiyo muje kwa wingi, watu wa Mwananyamala watakuja kilo mbaya. Tayari kuna fuso 6 na Costa kama 12 zitakuja kumsapoti Peche. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana kuja kuangalia hapo. Hakuna pambano litakalokuwa baridi, na pambano hili hapa ni moto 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 kwenda mbele tu.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka safari ilivyofikia. Mimi najiandaa vizuri. Yaani ukimya wangu unajua na kitu. Yaani siku ya 29 unajua ni Loren Japhet anajiandaa, yani siku atomaliza round 8. Yaani nitampiga vibaya sana Loren Japhet. Niko vizuri, watu wangu wananiamini. Issa Nampepeche, sifagilii mtu yoyote, yani kazi kazi. Yaani vote anakuja mnampokea yani. Yaani atafurahi mapema sana, kazi kazi. Ya, kwanza katika mabondia wa kibongo ambao kacheza mabondia mabingwa mimi mmoja wapo. Nimeshacheza na kina George Kambosos, bondia wa Australia, bondia mkubwa sana duniani sasa hivi. Nimeshacheza kina Mark Magsayo, bondia wa Filipino. Loren Japhet bondia kawaida sana hapo hapa nchini Tanzania au vibaya hata sumo lolote. Na niko vizuri, najiandaa vizuri. Siku ya 29 Loren Japhet nampiga vibaya sana, wote wote watafurahi siku hiyo yani. Mapema tu. Loren ni nani bwana? Simba ni mnyama, Simba ni mnyama mkali au sio bwana? Kama mtu anamjua Simba ni nani? Loren asumbui hata hapa haja, yani anamsikia ni mapema, ameshagema mara mbili Loren Japhet. Ya safari nasa atafurahi. Ya mapema tu. Ame wanangu yani siku yenu wasubiri kwa hamu siku kwa mfano Loren Japhet nampige pia kibaya yani. Yaani tutegemea ni mashabiki zake wote siku atategemea nampiga vibaya Loren Japhet, tampiga kama begi, yani tampiga na kidi kidogo ya kila kila kwenye ngumi mkali. Amalizi raundi 8. Yani mapema tu maana. Oh, wewe Loren Japhet.
Peche hapa naongea mtumbadi ya mimi ndo mwenye mara yangu. Yaani jiandae mdogo wangu, ni kazi kazi siku hiyo 29 utafly mapema tu umalize.
Huyo ni Issa Nampepeche, Issa Peche kutokea Mwananyamala, Dar es Salaam, na akitamba kumgaragaza vibaya Loren Japhet katika Dar Boxing Derby viwanja vya Posta Kijitonyama siku ya tarehe 29. Ni siku ambayo ina derbies kwenye masumbwi, ni derbies kweli.